Kuza yeye kumwambia Mungu amwanzilisha kutawale mwaka huu. Akutawale pale popote kule, ni kazini, ni shuleni. Mungu amwanzilisha kutawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu,
Wekea Mungu amwanzilishi shangwe na vigelegele.
Kuokoa wanadamu na dhambi zao.
To save men from their sins.
Naye anasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuacha
And he says, one covering his sins will never prosper. But whoso confesseth and forsaketh, he shall get the mercy.
rehema atapata. Kwa hivyo hata kama uko chini namna gani, chini ya kutokuwa na mema umbali gani, usiogope kuwa chini.
So however low you are, very low, not having anything good with you, don't fear being down there.
Jaliwa moyoni mwako, chini kule uliko ujaliwe kutii la Mungu.
Be able in your heart. How low you are, being able to obey that of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haijalishi chini uko mbali namna gani, yeye huinua walio chini, hata kuzimu huko, tena huwaleta juu.
It doesn't matter how deep low you are. He lifts those who are down there from the grave down and brings them up to the surface.
Maana Yesu alipelekwa mpaka chini huko kuzimu,
Because Jesus was taken to the deepest end where no one was living.
kusiko na watu, apelekwaye chini ardhini yuko peke yake huko, hafai kukaa na watu.
When taken down to the grave, normally he's just alone. He's not worthy to live with people.
Lakini kwa sababu hakuwa na hatia, maisha yake yote hapa chini ya jua
But because he never had any fault, his entire life under the sun, he executed righteousness.
alitenda haki, hakuchukia mtu, alifanya mapenzi ya Baba Mungu,
He never hated anybody. He did the will of the Father God.
aliamrika kutenda mapenzi ya Mungu.
He was commandable to do the will of God.
Hata waliomchukia aliwapenda.
Those who hated him, he loved them back.
Hakuishi na uhadui na mtu, aliishi na amani na watu wote na kutenda haki zote.
He never lived with enmity towards anybody. He lived with peace with everybody around and executing all rights.
Aliogopa Mungu.
He feared God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kule kuzimu alikopelekwa, Mungu alimleta juu.
Where he was taken to the grave, God brought him back to the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wewe ujapokuwa chini gani,
You too, though you are very down
katika mabaya, katika kutokuwa na kitu, katika umaskini gani, katika ufukara gani, lakini ujaliwe kumtii yeye ahuishaye, Mungu mkuu katika Kristo Bwana wetu, na utii analokuagiza, utubu dhambi na uache, useme maovu ni basi, chuki ni basi.
in evil, in not having anything, in whatever kind of poverty, in whatever kind of bankruptcy, but be enabled to obey him who restores, mighty God, in Christ our Lord, and you obey what he commands you, repenting and forsaking sin, and say it's enough for evil, it's enough for hatred.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakuleta juu,
He'll bring you up.
atakuleta juu,
He'll bring you up.
atakuleta juu, atakuleta juu, atakuleta juu, maana yeye hana upendeleo.
He'll bring you up. He will bring you up. He will bring you up. Because there's no respect to persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Useme leo ni basi, uchungu ni basi, vita na mume wangu ni basi,
Say today it's enough. Bitterness is enough. Enough of fighting.
na kuona umetia matendo,
And to see you putting into action.
hata umenena lile la kukwaza linalokufanya kila siku unaishi na hasira na uchungu.
You've been offended well. That makes you every day. You live with the anger and bitterness.
Umefanyiwa hilo kweli, lakini umeachilia.
You've been untreated that way, but you've let it go.
Unapofanyiwa hilo, huwa unashinda umenuna,
Whenever you're dismayed that way, you normally stay murmuring.
huna utiifu kwa nyumbani mwako, lakini Mungu akuone umefanyiwa hayo kweli, yanayokufanya unashinda na uchungu na chuki,
You're not submissive to your partner, but God to see you. You've been mistreated that way, that normally you stay with bitterness and hatred,
lakini leo umefanyiwa hayo, lakini umeamrika kutolipiza kisasi.
but today you've been treated that way, but you've been commandable not to revenge back.
Hata mume ashangae, hata mke ashangae,
The husband to be surprised, the wife to be surprised.
atakuleta juu.
He'll bring you up.
Haleluya, atakuleta juu, maana yeye hana upendeleo.
Hallelujah. He'll bring you up because there's no respect of persons.